Kwa hela, hela, hela. Hey guys, jo, nasikiza hapa ma old school. Unakumbuka hiyo ngoma Hela ya Juliani? Hizo ndio zilikuwa ngoma zetu nikiwa high school. So here is another list. Here is another list of the next available vehicle. Naangalia hizi shades zangu jo. Just imagine kukuwa na watu hii si mchezo. My daughter alivunja hii side. Sasa hizi ona hii side sina. Yo guy. Akikuwa na watoto si mchezo. So guys, here is the list of the next available vehicles. Check them out. Alafu niambie ka kuna gari takubamba hapo, you know what to do. Reach out. My number is 0729532980. Alafu tuone inakuaje. Check out this list guys. Be blessed. Wacha niendelee kusikia ngoma. Yeah, sasa ni wase. So tuanze nayo ama vipi? Kuna hii Toyota Land Cruiser, hii ni tour van. Hizi ni zile gari za tour van, zile zenye unapeleka Modhongo aone wanyama ama pia local tourist. Hata ukiangalia hapo ndani, unaona hata picha hapo ndani ukiangalia vizuri utaona ni Modhongo amebeba, although wame pixelate usimuone vizuri. So hii ni gari ya tour guide. Kama unataka kuwa kama kina Bonfire Adventures and Safaris, changamka. So hii gari ni fully loaded, ni gari ya 2024, unaipata na 9 million. 9 million. Hapa kuna Mazda CX-5 white in color. Kuna hii Mazda CX-5 AWD. AWD inamaanisha all wheel drive. Magurudumu zote zinazunguka. Hii gari ni automatic diesel, 2200 cc ama 2200 cc. Hii gari unaipata na 1.55 million. Hapa kuna Audi Q7, gari ni ya 2014, original paint, mileage, low mileage, na mwenyewe anasema upatie tu 2.3 million uchukue hiyo gari. 2.3 M uchukue hiyo gari. Okay. Then hapa kuna Toyota Harrier, sunroof, iko hadi na sunroof, ni ya 2015, 2000 cc four wheel drive. Mwenyewe anasema umpatie 2.15 million uchukue hiyo gari. Next to it kuna Subaru Forester, gari ni ya 2017. Hii gari ni ya 2017, original paint, low mileage, eyesight control, 2000 cc, push to start button, na hii gari unaipata na 2.2 million. Milioni mbili laki mbili. Hapa kuna kadudu, hapa kuna kadudu. Haka ni ka Suzuki Alto, gari ni ya 2018, 650 cc, unaipata na 580K peke yake. Hii gari nilikuambia aje? Hii gari nilikuambia kadudu unanunua, unachukua dere. Dere ni wengi sana wenye wanatafuta hii kazi za Uber. Unakuwa umeregister kwa Uber na Bolt na hizo online taxi business, Uber, Bolt, inaitwaje hizo zingine, Taxify, Little Cab, hizo zote. And then unaweka dere, utakuwa unapewa 1500 every day as the owner of the vehicle, alafu dere anajitafutia zake sasa. So dere atakuwa anakupea 1500 every day ukinunua hii gari na upee dere. Ama kuna wale wenye wanalipwa weekly, utakuwa unalipwa 9000 every week juu kuna siku moja yenye dere upumzika, unajua. So hivyo ndo kunaendanga, unaweza invest kwa kitu kaa hii na unaona hii ni bei mzuri. Hii unauziwa 580, inamaanisha unaweza bargain kidogo, na ni gari ya 2018, so iko eligible for Uber and Bolt. Ingekuwa kama ya 2015 ndio ningekwambia hiyo haiwezi. Also nishakwambia hii gari si lazima tu ununue uweke kwa Uber. Hii gari sahii unaona venye mafuta imepanda Kenya, inatoka ni 216 per liter. Mafuta imepanda Kenya, uliona juzi wakiongeza. So venye mafuta iko juu, nunua gari kama hii. Gari inanyonyanga tu mafuta as your personal car. Nilikwambia uende pale hii ni Suzuki Alto, enda pale TikTok uangalie, kuna kijana anajiita kijana ya Alto, kijana ya Alto. Andika tu kijana ya Alto pale TikTok uone. Kuna ka kijana kalinunua gari kama hii Alto kama hii, kama hii customize, kameka mangoma ndani, kameka screen, kameka, hiyo ndio gari yake personal na kanajivunia kabisa. So unaweza nunua gari kama hii kama unataka tu gari itakupelekanga job ikurudishe, umechoka kupanda mat, kupanga line za Super Metro, Unaweza nunua kagari katakupeleka kakurudishe, we usiangalie oh nini nini, na utakuwa unatumia tu pesa kidogo tu same na ile fare unalipa, because hata ukiweka mafuta ya 150 utaenda penye unaenda. Ukiweka hiyo lita moja utaenda penye unaenda. So hivyo ndio kunaenda, ni kujipanga tu. So haka kanatoka 580K na ni gari ya 2018. Hapa kuna Toyota Fielder, one of the most reliable vehicles. One of the most reliable vehicle you can buy is a Toyota Fielder. Inakuanga na sedan version yake yenye inaitwa Toyota Axio. 1500 cc two wheel drive. Gari pia ni ya 2018, unaipata na 1.68 million. Hapa kuna Toyota Fielder ingine, hii ni ya 209, 1800 cc, original paint, clean, unaipata na 980K. 980K unapata hiyo Fielder. Hapa kuna Probox. Hapa kuna hii Probox, iangalie vizuri sana. Hii ni gari ya 2015, 1NZ engine, 1500 cc, two wheel drive, accident free, automatic transmission, super clean. Mwenyewe anasema umpatie tu 770K peke yake. Unasikia hiyo gari, mwenyewe anasema umpatie 770 peke yake. Okay. Alright. Then kuna hii Toyota Mark X. Kuna hii Toyota Mark X, angalia hiyo gari. Wacha nikuzoomie hii uione vizuri. Ni KBS, accident free. Mwenyewe anasema umpatie 490 peke yake. Hebu imagine 2500 cc, gari ya 2500 cc unauziwa na 490 peke yake, less than half a million. Okay, haya. Then kuna hii Toyota Land Cruiser Prado, gari ya 2012 ndio hiyo. Hapana, nisi confuse, nikuwe sure. Ehe. Just a minute guys. Gari ni ya 2012. Gari ni ya 2012, 2700 cc. Hii gari ni 7 seater, haina sunroof, original paint, first owner. Yani hii gari tangu iletwe Kenya imekuwa tu na one owner. So haijauzwa uzwa, wewe ndio utakuwa wa pili kuinunua. So hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 2.97 million peke yake uchukue hiyo gari. Kumbuka mimi kwa fan wa Prado mbaya, napendanga Prado. Although I prefer the black one, but it is what it is. Then kuna hii Toyota NZE ama Toyota NZE. Wazungu wanasemanga Z, Wakenya tunasemanga Z. So ni venye utaamua tu Toyota NZE ama Toyota NZE, ni venye utataka tu. 1500 cc two wheel drive. Hii gari inakuanga poa as your first car juu ni hainanga story mingi, ni gari si ya kukwama kwama, kukusumbua nini, ita perform. So hii gari ni buy and drive, accident free unit. Mwenyewe anasema umpatie 550K peke yake, which is a good price because NZE inachezanga 410 to 580 hapo, ziucheza in between. Okay, so hiyo ni Toyota NZE unapata na hiyo price amekuambia 550 peke yake. Okay, haya, next to it kuna another Toyota NZE, ndio hiyo nimekuambia Toyota NZE, gari mzuri as your first car. Hii ni locally assembled Toyota NZE. Hii ni KAR, iko na 16 valve engine, 1600 cc two wheel drive, manual transmission. Oh, hii ni manual. So mwenyewe anasema umpatie 420 peke yake. Unaona? 420 peke yake. So it's a bit cheaper than the other one. Hii engine inakuanga tried and tested. NZE inakuanga gari mzuri for those who know. Plus hizi gari zinakuanga hot cake. Nikipost hivi by kesho utakuta mtu mwingine ashanunua, kama nyinyi hamtanunua. Zinakuanga yani hot cake. NZE zinajulikana. Okay. Ametuma picha mingi ndio uone vizuri. So guys, Remember as usual, mi huambia aje, kumbuka nyinyi ndio unipea support kwa hii channel venye inaendelea, venye inaendelea. It is you guys mwenye mnanipa support. So una support channel, unatuma kitu yoyote, so moja, so mbili, so tatu, unarusha tu, namba ni ile ile 0729532980. Rusha hapo kitu, support channel. Meanwhile kuna huyu hata hajaandika story mingi, ameandika tu 900K. So kuna hii Premio. Huyu jamaa ameandika tu 900K. So hii Premio inauzwa 900K, hata hajasema ni ya mwaka gani nini nini. So if interested, kuja pale WhatsApp niambie, ni kuconnect na yeye, umuulize hizo swali zote, of course atakujibu. Gari zikiuzwa lazima mwenye anauza akujibu any information you want. So sasa hii kwa hii wacha niachane nayo kwanza. Wacha niachane na hiyo guys. Hapa kuna hii hadi umewekewa viti. Hapa kuna Toyota DX Townace. Hii ni Toyota Townace DX Light S. Ni gari ya 2007 1800cc, unaipata na 695K. 695K, na umeona iko na viti ndani. So hii ni Toyota DX Light S, lakini ni same tu na Townace. You get it? Yeah. Unaipata na hiyo 695,000 peke yake. Okay. Then kuna Toyota Fielder. Hii nimekuambia 1.28 million ya 2016. Then kuna Toyota Noah hybrid engine 8 seater original paint 2 wheel drive, unaipata na 1.55 million. Then hapa hivi kuna Toyota Noah, gari ni ya 2013 7 seater, unaipata na 1.05 million. Unajua leo niko excited guys, wacha niwaambie cause niliwaambia mimi nakuanga fan wa UFC, although leo kuna fight ina happen na hai happen kwa UFC. So kuna huyu dem anaitwa Ronda Rousey. Ronda Rousey, kuna watu wa Reso anamjuanga, alikuanga UFC akatoka akaenda Reso. Sasa after 10 years ana fight tena leo, amerudi. Ana fight this lady anaitwa nani? Givano anaitwa nani this lady? Anakuanga movie actress lakini alikuanga pia fighter kitambo for 17 years. So amerudi ana fight. Also on the same fight kuna ama about kuna huyu jamaa anajiita Nate Diaz, pia yeye alikuanga former UFC fighter. Ana fight jamaa mwingine pia anaitwa Mike Perry. So alafu my favorite kwa fight yenye nimengoja, kuna the most powerful puncher in the world anaitwa Francis Ngannou. Anatoka Cameroon. Huyu jamaa story yake inakuanga kama movie. Aligrow maisha ya umaskini, akapanda boat akijaribu kuepa Cameroon aende France, akashikwa, akarudishwa. Yani amepitia tu mashida. But eventually akakuja akakuwa UFC champion. Ngumi yake inakuanga measured as the most powerful puncher in the world. Uangalie YouTube uone, kuna time walikuwa na measure. Anasema akikugonga dondi, that's why ako na knockouts mingi. Anakurushianga tu dondi moja, ikikushika ni hivyo na tube blackout. Unajisikia next week Tuesday. So ako na power sana kwa mkono. So leo ana fight kamse kingine hata sikajui, sijui kata survive kweli. So niko excited manze, leo nataka kuona hizo fights. Alafu kumbuka hii video natengeneza Saturday usiku. Sasa ni usiku sana bana. Saturday usiku usiku usiku. Ni edit, ni post, kuedit na kupost itafika on Sunday. So nitaiweka inakuja on hii video wakati nishaona hizo UFC, of course, hizo fights, na pia mimi mwenyewe nitakuwa nimetoka. Nilikwambia kesho, which will be on Sunday, naenda Kabaza. Kuna jamaa alinitumia kathao akaniambia, kuna jamaa alinitumia thao moja anaitwa Jemo, ako huko Middle East. Alinitumia thao akaniambia, Nelly, Enda uniangalilie G-Touring tafadhali. So kesho I'll be Car Bazaar mwangalilie hizo G-Touring na pia niwarekodie some few vehicles, muone. But I just wanted you to know that. So support channel, mtu kaa Jemo alituma kathao, nashukuru sana bana. Unajua mimi ukinitumia hata thao, last week kuna msee alinitumia 1500 niende nimwangalie the cheapest vehicle. This week Jemo amenitumia thao niende nimwangalilie G-Touring. So ukirushanga kitu niambie nikuendee Car Bazaar nikuangalie gari, mi nitaenda na nikuangalilie na nikurekodie. I am that flexible. Niliwaambia channel nataka kila mtu apate gari the easiest possible way. So ukinitumia thao hivyo najua hapo nimetoa 400 fare. Nabaki na kalunch kaso moja, mi nakulanga kwa kibanda tu. Mi si ule mtu wa kujisikia ati niende mahoteli kubwa, hapana, kwa kakibanda tu. Chapo kata. Nakuwa niko sawa. So nitaenda hiyo so moja nanunua ka lunch, alafu hiyo so tano inabaki sasa ni mabundle. Niliwaambia hizi video kutengeneza kupost zinahitaji a lot of bundle. Juu hata wifi ni too slow for them. So hii ni Mitsubishi Canter Water Bowser, gari ya 2013 locally assembled. Hii gari unaipata na 1.62 million. Then kuna hii Toyota Dyna. Mzee ako karibu. Huyu jamaa anasema hivi, ameniandikia hivi, sikia. Quick sell Toyota Dyna KDM. Nani ako na dealer wa Dyna? Mzee ako karibu kuchotwa. Asking price 1.65. Gari imechoma nozzle na kompyuta. Location Kirinyaga. Hivyo ndio ameandika. So I think huyu jamaa amekuwa na loan. Wanasema ako karibu kuchotwa, meaning anahitaji pesa alipe loan. Yeah, lakini umesikia ni gari imechoma nozzle na kompyuta. So inahitaji some changes. Okay. Haya hapa by the way, kesho pia niende nionyeshane matatu. Sijaonyeshana hizi matatu for sometimes, ndio? I think kesho niende nionyeshane matatu vehicles. Yeah, for sure. For sure. Matatu sijawaonyesha. Unajua hiyo ni business. Gari za business lazima niwaonyeshe. So kuna hii Toyota H7L. 3000 cc engine, diesel, automatic transmission. Hii gari wanasema upatiane 1.55 million na ni privately used. So hii haijaifanya matatu. Wewe ukinunua wewe ndio utakuwa kwanza kuifanyisha matatu. Then kuna 2015 Land Cruiser LC200 V8 engine ZX. Eish. Hii ni petrol vehicle. Iko na sunroof, ni 7 leather seats, fully loaded. Mwenyewe anasema umpatie 6.9 million. Then kuna Audi A4 Sline 2.0 liter petrol 7 speed quattro turbo leather bucket seats. Best offer ni 1.39 million. Then kuna hii Audi ingine, S-Line 2.0 liter turbo 8 speed quattro electric leather seats. Hao watu wanaandika vitu zikifuatana hata ujui ni different. So hii ni 2.04 million. Hapa kuna 2013 Audi. Hizi Audi zimeamuaje? Kuna hii Audi A5 ya 2013, 84,000 kilometers mileage na ni 2000 cc, 7 speed quattro, unaipata na 1.65 million. Then kuna hii Nissan X-Trail 4 wheel drive 2 liter 155,000 kilometers genuine mileage na hii gari unaipata na 1.43 million. Kuna hii Nissan Murano, hii gari siielewangi, mi huiona tu, sijaijua anything about it. Ni ya 2010 Nissan Murano 4 wheel drive 90,000 kilometers 2.5 liter CVT petrol. Ni Indian owner, anasema umpatie 950K. Huyo muhindi anasema umpatie 950K uchukue hiyo gari. Hapa kuna Honda Vezel, gari ni ya 2016. Honda Vezel, gari ya 2016 RS. So RS nilikuambia ukiona Honda imeongeza RS unajua ni built for speed.
Hybrid 105 kilometers, 1.5 liter CVT. Hii gari unaipata na 2.15 million. Okay. Then kuna hii Range Rover Sport, gari ya 2014, 3.0 liter V6 turbo diesel engine, 4 wheel drive, 75,000 kilometers genuine mileage, na hii gari unaipata na 6.5 million. Then kuna Nissan X-Trail, gari ya 2015, unaipata na 1.55 million. Hapa hivi kuna Toyota Fielder Hybrid ya 2017, unaipata na 1.55 million, 1.55 million. Then kuna, where are we? Then kuna Subaru Forester SG5, gari ya 2016, automatic, 2000 cc, unaipata na 2.2 million na ni 4 wheel drive optional, 4 wheel drive optional. Kuna Nissan Bluebird Sylphy, gari ni ya 209, 1800 cc. Kumbuka hii ndio inabishananga na akina Toyota Allion, Toyota Premio. So hii ni 550 peke yake. Hebu imagine hii gari unaipata na 550, sedan, 550 only. Okay. Kuna hii pickup ijaienda. Hii pickup nilikuwa nimekuonyesha for video kama tatu ama nne. Hii ni Toyota Hilux Millennium, ni zile pickup za kitambo. Toyota Hilux Millennium, two wheel drive, unaipata na 950K. Hii gari unaipata na 950K. Hii unaweza nunua uweke pale kwa stage yenyu, ikuwe ni ask for transport, watu wakiama, watu wa warehouse wakibeba vitu kutoka kwa warehouse kupeleka kwa place ya ujenzi, unawabebea vitu, unapata kakitu per day. So 950K, na hii gari iko Thika Road. Okay. Then kuna Subaru SG2, SG ati SG GH2, sorry, SG, nimetoka kusoma kuhusu Sifuna, so SG inakuja kwa akili, sorry about that. Secretary General wa ODM Edwin Sifuna. So hii ni Subaru GH2, gari ya 2011, 1500 cc, unaipata na 965K peke yake, ndio hiyo 965K only. Hii gari sijui hii gari inakuanga aje. Kuna best yangu alikuanga na hii gari. Sasa nikikanga hapo nyuma nilikuanga nasikia niko cramped. Ilikuwa inanipea zile swag za Mazda Demio, hizo viti za nyuma hazina space poa. But it is what it is. Haya, then kuna hii Land Cruiser tour van ingine hii bado. Hizi zinakuanga poa tour van hizi, gari za nguvu. Long chase, very clean, fully loaded, sold as is with the radio, fairly good tires. Mwenyewe anasema umpatie 3.85 million peke yake. So watu wa tours and travel ndio hiyo gari ya kubeba wadhungus. What else? What else? Ni kunywa maji sasa. Amaje? Nikunywe kamaji kwanza. Before nikunywe kamaji, kuna hii Toyota Probox, gari ya biashara. Hii ni ya 2015, 1500 cc, two wheel drive, automatic. Hii gari unaipata na 850K peke yake. 850K only, ndio hiyo. Which one is this? So guys, what else? Kuna hii Toyota Vitz. Kuna hii Toyota Vitz, unaiona vizuri? Kuna hii Toyota Vitz 1300 cc, unaipata na how much is this? 690K. 690K unapata hii Vitz.
690K unapata hiyo Vitz. Then kuna hii Toyota Passo, kuna hii Toyota Passo. Gari ni ya 2015, original paint, 1000 cc, good shocks and bushes, very clean, buy and drive. Mwenyewe anasema umpatie 750K. Ai, that is way too expensive. What do you guys think? Passo ya 2015 mtu anauza 750, that is expensive. Ama nyi mnaonaje wadau? Anyway, ni hivyo anauza. Sitaki kumchomea, but I think that is, hey, Passo ya 2015, ai, 750, hey, 750 hapana. Hapana, hapo naye jo, hata kama jo, ah ah. Hii kuna iko kuna it is too expensive for that price, eh. Passo ya 2015 haifai ikuwe, hey, that is so expensive bana. Huyo ameweka bei mingi watu wangu. Hapo naye kuna kanjaka ameongezwa. Kuna hii Toyota Land Cruiser J150, ni gari ya 3000 cc D4D diesel engine, mileage ni 134,000, ni 7 seater car, fully loaded, ready buy and drive, documents ziko ready. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 4.2 million peke yake. 4.2 million peke yake. Guys, wacha nikunywa maji kidogo. Wacha nikunywe. Wacheni nikunywa maji hapa kidogo. Na kunywa pia kachai jo. Kuna kabaridi hii area yetu. Na mvua inyeshi huku. Na nikiingia TikTok na kuta watu wako live, mvua zinanyesha ma area, but hii pande yangu penye niko mvua inyeshi, but kuna kabaridi wewe. Unatoka nje, kabaridi kameshika man. Hii jo, hizi ndo zile baridi. Wacha tu, wacha nisiseme. Zenye zinatakanga mtu mbili, Zinatakanga two people juu. Anyway guys, see you on the next one. Ati see you on the next one. See you kidogo, acha nikunywe maji. Naongea nikaa nimemaliza video. Wacha nikunywe maji. Meanwhile, nikikunywa maji guys, si mnajuanga kenye mi hufanya? Wacheni niwakumbushe kazi yangu. Msifikirie kazi yangu ni magari tu, hapana. Nataka mjue mnaongea na one of the most talented people in Kenya, in Nairobi. So check out this.
Hey guys, just a quick reminder that mi hukuwa mchoraji. I'm an artist, I draw people for a living. That is my full-time job. So I wanted to just to show you some of my works hapa. If interested in any of the artworks, if you want to get drawn, ama unataka beshte yako achorwe, ama unataka mtoto wako achorwe, ama you want to surprise your colleague at work, you want to surprise your boss at work, maybe he's retiring, reach out, call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me 0729532980. Send me the picture that you want to be drawn. Hiyo picha unataka kuchorwa, kama unataka kuchorwa picha kali na one of the best artists in Nairobi, arguably the best artist in Nairobi. All my artworks zinakuja zikiwa fully framed, mounted na kufanyia delivery. If it is within Nairobi CBD ni free. If it is outside Nairobi CBD you pay a little fee depending na penye uko. My artworks are very clean, hand drawn, nachora na mkono, hakuna computer, hakuna AI, hakuna nini. So if interested, kindly reach out, call, text or WhatsApp me anytime, nikuchapie kazi poa. Art ni kitu unique sana, sio kaa picha juu imechorwa na mkono, hakuna venye mkono moja hakuna venye mikono different zitachora same same thing. So art is unique, ukichorewa ni unique kuliko picha juu picha unaweza recreate, unaweza enda kwa studio upigwe picha exactly kama kwa hiyo studio ingine. With art is different, imefanywa na work of hand, so inakuwa ni kitu unique sana. For those who appreciate wanajua. And I don't charge much, na I only charge 3500 for one person. If there are two people, it goes to 5,000. That is the normal size A3 complete with frame and mounting. So reach out manze, surprise your loved one, bibi, mtoto, mama, colleague, boss, friend. Chora manze, appreciate them, wacha Wafurahie kupata kazi poa. Also mi utakuwa umenisupport, utakuwa umeboost my business na nitashukuru pia sana. So thank you so much manzee, tumeni picha pale WhatsApp, nishakuambia namba, tuma picha hapo WhatsApp manzee, nikufanyia kazi poa sana, ushukuru, ufurahie. Hii kazi yangu utaiona for the next 10 years kwa wall yako. Thank you.
Yo guys, so I hope umecheki hiyo. Mi kwa mchoraji noma, changamka, tuma picha, surprise wife, surprise husband bana, na kapicha surprise sonko wako, boss wako job. Unajua maboss hupenda art sana. So that being said, kuna hii Toyota 7L hii ushaona bei ndio hiyo. Hii ni gari nilikwambia unaweka kwa matatu business, eh? Hii ukiweka kwa matatu business at least uko sure utakosa ka 5K kako per day. Haya, hapa hivi kuna hii, which one is this? Hapa hivi kuna hii gari. Hii ni Toyota Auris ile previous generation. Hii ni gari ya 2008 1500 cc. Hii gari unaipata na 895K peke yake. Kuna Probox hapa hivi, kuna Probox iko hapa. How much is this? Where is this? Bana sioni bana. Okay, I'm not seeing it. Let me just go to the next. Kuna hii Range Rover Vogue, gari ni ya 2009, 3000 cc, fully loaded. Mwenyewe anasema umpatie 2.4 million peke yake uchukue hiyo gari. 2.4 million only uchukue hiyo gari. Yeah. Then kuna tuende kwa hizi lori. Kuna hii Mitsubishi Canter, gari ni ya 2012 manual diesel engine 4200 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 1.09 million. Kuna hii Suzuki NKR. Hii ni gari ya 2020 4300 cc. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 2.6 million. 2.6 million uchukue hiyo gari. Kuna hii lori ingine pia imepigwa picha smart sana hapa. Ni Mitsubishi FH 215. Gari ni ya 2017 6550 cc. Hiyo ni gari ya nguvu sana, chassis intact, diesel engine, unaipata na 3.3 million. Hiyo gari unaipata na milioni 3,300,000. Hapa hivi kuna na hizi picha za lori ni clean clean. Hapa hivi kuna hii ingine, hii ni Isuzu NQR. Ni gari ya 2021 4300 cc. Hii gari unaipata na 3.6 million. Okay. Then kuna Canter hapa hivi. Kuna Mitsubishi Canter FE71, ni gari ya 2016 3900 cc. Hii gari unaipata na 1.68 million. Then kuna lori zimefuatana hapa mtu wangu. Then kuna hii Isuzu NKR locally assembled from General Motors. Gari ni ya 2009, unaipata na 1.58 million. Kumbuka hizi gari zote ziko ready for viewing. Ukitaka contact me ni kuconnect na sellers, uende uone hizi lori, uchukue uweke kwa biashara upatange kitu bana. Kuna hii Mitsubishi Canter FE63 ni gari ya 202 5200 cc FD33 diesel engine, locally assembled, chassis and engine still intact. Gari unauziwa na 1.48 million. Okay. Then kuna hii Nissan Note. Unaona hii Nissan Note? Kuna hii Nissan Note hapa. Kuna hii Nissan Note hapa ni 12 Medalist 1200 cc two wheel drive, lady owner, privately used. Iko Embu Town. Hii gari iko Embu, inauzwa 560 peke yake. 560 only. By the way, kuna msee tulikuwa tunaongea na yeye, alinipigia na WhatsApp call. Ni viewer hapa, aliniambia, hata nilikuwa nimesahau, ilikuwa niongea kwa ile video ingine. Aliniambia ati nikitengeneza next video nimtajie some of the things mi watch YouTube. Ako interested pia yeye kuwatch watch. So I think yeye ako too curious. So Buda, mi nawatchingi vitu mingi YouTube. Usually nawatchingi Phones zote zimetokea latest, tablet, na watchingi ma stuff za magari na nini. But kama unataka, cause I think wewe ulikuwa unataka specific channels zenye mi watch specific. So nikufanyiaje? Nikutajia haraka haraka. Acha nikutajie tu haraka haraka. So hapa Kenya kuna specific channels mi watch at least per 2-3 days lazima ni watching hizi channel. Kuna channel ya kwanza inaitwa Conversation. Hiyo channel I think unaijua, inaonyeshananga magari na nini. So ni Conversation. Wameturn ile conversation, wameandika conversation, yani ni conversation ya magari, car, you get? So Conversation mi we watch. And then hiyo Conversation ilikuwanga na msee alikuwanga anaitwa Wokabi, Eric Wokabi. Alitoka naye akafungua channel yake, I think inajiita Auto Connect. Pia hiyo mi watch. Kuna hii channel inajiita Explore TV, mi we watch. Mi ni fan wa hiyo channel. Hainanga hata views mingi sana, lakini huyo msee anaonyeshanga mambo za Uber, mambo za taxi. Siku hizi hata anaonyesha mambo za kuimport magari, process nini, anakuimportia. So mi watch Explore TV. Kuna hii channel inajiita Iko Nini ya Mwafrika. Unakumbuka ule Mwafrika ule mwenye alikuanga msee wa radio kitambo akiwa na Rapture the Scientist. So na watchingi Iko Nini. Hiyo kwanza Iko Nini inakuanga pojo, anakuonyeshanga like latest news before hata uone kwa TV unakuanga ushaona na yeye. Aya, kwa hiyo Iko Nini walikuanga na msee alikuwa anajiita Rapture the Scientist, comedian, but walikosana akatoka Iko Nini. Sasa yeye anakuanga na podcast yake anajiita Cheesy Podcasts. Pia hiyo mi watch from time to time. Pia mi watch hiyo from time to time. Ni venye hiyo Cheesy Podcast huwa si agree na half of the things wanasema. Half of the things wanasema na agree nazo, half si agree nazo. So but huwa na watch, right? Channel gani zingine mi watch Kenya? Kenya na kuanga randomly. Unajua kuna zile zenye naangalia tu vlogs, nikitaka kuona venye Kirinyaga kuko na click Kirinyaga Tours, naangalia huko Kakamega, Kisumu, hivyo hivyo. But hizo ndio channel mi watch. Kuna comedy, kuna Jamjengo. Kuna huyu msee anajiita Jamjengo, ni comedian. Ye ushoot tu video zake tu na phone. Napendanga comedy yake, hata tushaikutana na yeye. Kuna hii Mtembei TV. Mtembei TV napendanga kuiwatch tu mambo ya politics, lakini hiyo si watchingi sana, mi watch kiasi kiasi. Alafu kuna hawa wase wengine wenye hufanya kuonyeshana magari kama mimi, huwa na watch pia, kama Billy Peps Motors mi watch, kuna Pitash Motors mi watch, kuna KK Media, kuna Vincent Otieno, mi watch hawa wase. So hizo ni za Kenya. Na outside Kenya, outside Kenya na watchingi, outside Kenya, yani hizi international hizi na watchingi vitu mingi mtu wangu, sijui hata nikutajie gani. Wacha kwanza nikuonyeshe onyeshe hizi magari, alafu ndio nikikumbuka ndio nikutajie zenye na watch za international juu international na watchingi vitu mob sana huko mi watch vitu mob sana. So kuna hii Toyota Harrier ni ya 2017 2000 cc, price yake ni 2.75 million. Then kuna ai, hizi ziko wapi? I am not seeing this. Okay. Kuna hii, which one? Ai. We bwana, hizi gari ziko wapi? Okay, kuna hii Honda Fit, kuna hii Honda Fit iko hapa hivi. Hii ni ya 2011, automatic petrol engine, 1300 cc, original paint, new tires, cool music. Mwenyewe anasema umpatie 690 peke yake uchukue hiyo Honda Fit. Kumbuka Honda Fit venye mimi huisifu, nishawaambia hii gari ni better than Mazda Demio, ni better than Nissan Note, ni better than Toyota Vitz, ni better than Mitsubishi Mirage na ni better than Suzuki Swift. Haya. Kuna kaka gari ka mkulima mdogo, aka ni ka Vitz. Kama we ni mkulima mdogo, unataka kagari kadogo, kakana mambo mengi, ndiye aka ka Vitz. So aka ka Vitz, huyu msee anakuuzia tu na 220 peke yake, imagine, kako Outer Ring Road. 220 only.
Unapatana na haka ka Vitz. Okay. Then where are we? Ndiako ako ka Vitz 220 peke yake. Ndiako ka engine ka VVTi. Haya, hapa hivi kuna Toyota Hilux double cab, manual transmission, diesel engine, buy and drive. Hii ni pickup, mwenyewe anasema umpatie 2.1 million uchukue hiyo gari. Kuna hii Mazda Demio, gari ya 2011 1300 cc, hii gari unaipata na 490K. 490K. Okay, so tukiendelea, wacha nikutajie sasa, si nimekwambia nitakwambia vitu zenye mi watch YouTube. Vitu zenye mi watch YouTube nishakwambia za Kenya, wacha nikwambie za majuu. So za majuu, na watchingi, kuna hii podcast iko controversial, inakwanga ya Red Pillars. Hii podcast inaitwa Fresh and Fit. Inaitwa Fresh and Fit Podcast. Inakwanga na mse anajiita Fresh, mwingine anajiita Fit, yani Myron Gaines na huyu mwingine anajiitanga nani? Huyu mwingine anakuanga nani huyo? So Myron Gaines ni anakuanga main. So huyu jamaa ni Mwarabu kutoka huko Sudan, lakini amegrow ma US huko Miami. So anaitanga mademu. Unajua mademu wa US venye wanakuanga feminist. Anawaleta hapo kwa podcast yake, wanaanza tu kudiscuss mambo za relationship, mambo za marriage, mambo za nini. Sasa huyu msee anapelekananga na mademu mbio. So mi watch podcast yake huyo Fresh and Fit, hutoanisha madem mbaya sana. Unajua mademu wa majuu anakuanga na ile kiburi nini. Jamaa anawatoanishanga bana. So mi watch Fresh and Fit. Anajiita Myron Gaines huyo jamaa. Mi watch hiyo podcast yake. Alafu kuna huyu jamaa mwingine anajiita Joy B Tunes. Hebu search tu Joy B Tunes kwa YouTube utamuona pia. Huyu naye anaendanga TikTok, anachukua watu wanafanya vitu za ujinga TikTok, anawatoanisha. Anasema sasa ona huyu anafanya nini? Hizi ni nini hizi? So huyo msee tena unibamba mbaya sana, Joy B Tunes. Alafu na watchingi channel gani ingine? Kuna channel napenda sana, huyu naye akitoanga lazima ni watch immediately. Anajiita Zephyr. Andika Zephyr. Zephyr ni one word. So huyu Zephyr mi watch sana huyu jamaa. Ni ka boy boy hivi kanafanyanga commentary ya mamovie. Unajua mi ni fan wa mamovie mbaya sana, mamovie na maseries. So ye hufanya funny, ye review movies lakini in a funny way. Anaweka ma funny stuff. Just watch it utaelewa. Na mwatchingi sana Zephyr. Huyo naye mi umwatch. Kuna pia msee mwingine mwenye anafuata Zephyr anajiita Blanket, mi umwatch. Kuna mwingine pia anajiita Biski, mi umwatch. Kuna mwingine anajiita CJ Da Champ, mi umwatch. Na kuna mwingine anajiita Oraku TV, mi umwatch. Au nawapenda juu mi ni msee wa movie, so mi watch, mi hubambika tu na hizo review zao. Kuna mwingine anajiita Low Reacts, huyu naye anaongeleanga tu kama kuna mtu amejimess kilife, kama venye Will Smith alikuanga jina kubwa actor dunia mzima, akapanda kwa stage akaslap Chris Rock, maisha yake ikaenda mbaya, wife anamuembarrass kila time. So yani ye ureact tu kwa vitu zina happen kwa mtu, anaongelea story, yani huyu mtu alikuanga juu, nini ilifanya aanguke, you get? Kuna mseka huyo Kenya pia anajiitanga sijui Nkunta Reacts or something like that. So Low Reacts mi umwatch. Alafu kuna nini ingine mi watch US, hizo maside za majuu. Kuna hao wanajiita Aba and Preach, pia mi wa watch, lakini si sana sana, but once once. Alafu oh, nilikuwa nimesahau, kuna msee mwingine mi watch anajiita Adam Mockler. Adam Mockler, huyu jamaa yeye anafanyanga tu vitu zina happen majuu, in terms of politics. Ye anakuanga like mtu wa kuingilia Donald Trump ama ma politician wanafanya vitu za upuzi nini, wanamuitanga hata CNN, so mi umuwatch. Alafu kuna huyu late night host anajiita Jimmy Kimmel, mi watch pia. Juu kwanza huyu anakuanga na beef na Trump, we.
So hizo ndio vitu mi watch. Alafu mi nakuanga fan wa UFC. Nishawaambia napenda UFC. UFC ni ile mixed martial art yenye wanaume wanapigana ukweli. Wachana na reso. Unajua reso wanaume wapiganangi ukweli, nishawa explainia. Ukiona Roman Reigns anapigana na CM Punk, hawapigani ya ukweli, wana act. It is a scripted entertainment sport. So si vita. Mi na watchingi UFC because UFC nakuanga real fighting. Nimekwambia hata leo silali sasa saidi usiku. Hii video natengeneza saini saa 5 na 39 ya usiku on Saturday. Tunaenda kufika saa 6 tuingie Sunday. Lakini unaona hata sijalala juu kuna UFC iko leo nataka kuwatch. Kuna fight iko leo pia kina Francis Ngannou nataka kuwatch, kina Ronda Rousey. So mi nakuanga fan wa mixed martial art, MMA. So huwa na watch because of that, huwa na watch. Kuna msee anajiita The Weasel. Anaongeanga tu mambo za UFC na vita zinaendelea. Mi watch huyo msee. Kuna msee anajiita MMA Guru, mi watch huyo msee. Kuna msee anajiita MMA Joy, mi umwatch, lakini simpendi sana, anakuanga mtiaji, but mi umwatch. Unajua unaweza kuwa upendi msee but bado unamwatch. So those are some of the things me watch. In case you are interested uone huyu Nelly tunaweza relate naye ama vitu anawatch hatutaipatana. It is what it is, ni life, si ndio? So there we go. So kuna hii Toyota Succeed 1500 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 870K. Then kuna hii Prado. Kumbuka mimi ni fan wa Prado mbaya. Mi husema before I drop dead nizikwe, Mungu asaidie, lazima nikuwe na Prado yangu hivi yenye nishai drive. That is one of my few dreams bwana. And I know it will happen in Jesus name. Mama aje. Wanasemanga aim for the stars. You may not reach there, but at least you will go further than aiming at the ceiling. Umenipata? Niliona mwingine naye ameandika jana. Yaani watu wanakuanga wajinga. Ati don't be, alisema aje, don't be a gynecologist. Wanaitwa gynecologist. Don't be a gynecologist. Wale wenye uangalianga huko chini. So that you don't look for problems where other people look for pleasure. Buda, watu wako na maquotes huku nje za upusi. Hey. You guy, huku nje. Ai, watu wako na maquotes zingine unashindwanga. Ai, mtu ametoa wapi hizi maquotes bana? Eh? Watu wanakuchapa maquotes zingine unaanza kubaki na kwani mimi naishi nchi gani? So niliona hiyo nikashtuka, nikasema what is going on? Huko TikTok saa zingine naingianga nacheka bana. Watu wanakonga na mistari zingine zao tu. Kuna kijana niliona amepost ati jirani yangu alianguka kutoka first floor akapewa 1 million. Sasa niko hapa 7th floor. You get it? Ati sasa pia anataka kujirusha kutoka 7th floor ndio aone atapewa ngapi. Kama wa first floor alipewa 1 million, yeye atapewa ngapi? Hey, hey. So hii Toyota Prado J150, gari ya 2012, 2700 cc. Hii gari unaipata na 3.3 million. Hey, Mungu leta do. Imagine hata si expensive vile. Mi napendanga hii gari. Na unajua kitu funny guys, napendanga hii gari na sipendi hii Prado mpya. Kuna hii Prado imetokea hii ni J250. I'm not a fan. Mi natakanga hii. Unaona hii J150? Napenda hii Prado sana. I just like how it looks. Hata siwezi explain. I guess kuna tu zile gari unapenda hata huwezi explain, but hii gari naipenda sana honestly. Mungu acha akini bless tu vizuri, lazima nishike kimoja jo. Napendanga Prado sana sana, and specifically this J150 mi huipenda. Okay, then kuna hii Mazda CX-5, kuna hii Mazda CX-5, gari ya 2014 automatic 2500 cc four wheel drive. Hii gari unaipata na 1.87 million. Then kuna hii Toyota Premio, gari nilikwambia wewe inakaa sana.
Toyota Premio 260, gari ni ya 2013, 1800 cc Valvematic. Hii gari unaipata na 1.29 million peke yake. Well maintained. 1.2 1.29 million only unapata hiyo Premio. Okay? Then what? Iko na picha mingi. Haya, hapa hivi kuna Mercedes-Benz convertible. Hii ni convertible nani? Convertible inamaanisha hapo juu hiyo roof huwa inajifungua, inabaki tu ile unabarizi ukienda, eh? So hii ni Mercedes-Benz SLK ama ni SLK 200 convertible. Gari ya 2012, 1800 cc turbo, leather interior, 2 door, fully loaded, unaipata na 1.99 million. 1.99 million. Walisema saa zingine unadhani mtu ni mstingy, kumbe ni wewe unafikiria ako na pesa. Hata mi shainihappenia. Kuna kuzangu ashaisema mahali, "Hey, Nelly ni mstingy." Na hiyo time si ati nilikuwa mstingy, nilikuwa sina ene kwa nyumba, ni kubaya. You guy, my guy, ushaona ile place yenye unaambia mtu una kitu, anaona unamnyima, na si hivyo, yenyewe hauna kitu, ni kubaya kubaya. Eh? So alafu kuna hii Forester. Kuna hii Forester hapa hivi, Subaru Forester ya 2013 unaipata na 1.05 million. 1.05 million. So kuna hii Land Cruiser ingine Prado. Ah, hii nilikuwa nimekuonyesha. Nilikuwa nimekuonyesha. Ya hiyo unaipata na 3 4.2 million, ni 3000 cc, gari ni ya 2010 7 seater. Iko na mileage ya 134,000 kilometers. Kumbuka ninakwambia napendanga Prado mbaya. So guys, I think nimepiga piga mastori na nyinyi. Kuna mtu sijui anachapa mtoi huko nje ama ni nini. Na sahii ni usiku, mtu wangu, tunaingia saa 6 usiku. Ama ni kwa ploti mahali. 'Cause nasikia mtoi ana nini, analia manduru, I'm shocked. So guys, I think nimechapa story vizuri. Tuonane on the next one, guys. Wacha niwachapie outro alafu tujue ni aje. Nitaenda Kabaza on kuamkia hii, si tunaingia saa 6 hii next day on naingia Kabaza ni rekodie, kuna msee alituma fare alafu nione ni aje. So thank you so much guys, see you on the next one. Mbarikiwe sana hadi mshangae, mbarikiwe sana. Tuonaneni guys, ama aje? Ni venye nasikiza huyo mtoi, si kuna mtoi analia huku, so I don't know if it is okay ama kuna issue. 'Cause sahi ni late, like it's really really at night. Sahi ni 11:48, tunaingia saa 6 bana, tunaenda kuingia saa 6. Oh, sijui mtoi analia wapi. I may have to go and check bana. Unajua mtoi anaweza kuwa anapitia shida na mjui, si ndio? Kaa we ni mzazi unajua bana. So guys, see you on the next one. Wacha tuchape outro alafu tuonane on the next one. Thank you so much, nawapenda tu sana. Inabaki na kusema kweli, yani umeumbika nikikucheki. Guys, nimekuambia nasikiza old school leo. Leo nataka kusikiza old school na ngoja UFC. Nataka UFC iko karibu kufika, inaanza saa 9 usiku na saa hii ni saa 6. Let me show you time. Sijui kama utaona time poa. Saa hii ni saa 6 na sijui kama unaweza ona saa hii ni saa 6. Ah, acha ni reduce. Unaweza ona? That's my new daughter. Ati my new. This is my new daughter. Si ule mwingine mnamjua. So this is the new one. Ah, focus.
So unaona ni saa ngapi time? Time ni saa ngapi? Focus. Imekataa kufocus. Ndio hiyo saa 6 usiku guys. Ndio tumeingia Sunday. So nangoja UFC ni watch na kuambia mimi nakwanga fan wa UFC. I hope umeenjoy hiyo list. Remember kama kuna gari unataka hapo, just reach out, call, text or WhatsApp me. Nimekwambia my daughter ali break this manze. Na venye nazipenda hizi kwanza nikiongeanga YouTube. So itabidi niende nibaishe zingine juu watu si mchezo. So I hope umeenjoy hiyo video. Kama kuna gari unataka hapo, just reach out, call, text or WhatsApp me anytime on 0729532980 ni kuconnect na seller. Kama kuna gari pia sijapost hapo na unataka, kuja tu pale WhatsApp niambie, nitakutumia the available units, mwenyewe udecide. Alafu what else, what else, what else? Nataka kuwatch UFC usiku, alafu kesho niamke asubuhi nijitayarishe 1212 niende Kabaza. Kuna msee alinitumia thao nimuangalilie G-Touring. Nikiwa huko pia nitakurekodia some vehicles. I think pia will do matatus, nikuonyeshe wenye wanataka kuanza matatu business. Kama kuna gari unataka, unaandika hapo comment section. Na msikuwe mnasahau kucomment na kulike. Kulike ni sekunde moja tu. Kata, come on. Mna like tu video ndio inasambaza kwa watu wengine. YouTube algorithm work hivyo. So kama kuna gari unataka, reach out manze. Mimi naye siwezi kuangusha. Nilikwambia nakufanyia kazi ya broker, lakini sikuitishi 20K ya broker ama 10K. Unanibaia tu kasoda bwana ama aje. Tunakuwa tumesaidiana. Hii unajua lazima niishike shike juu nimekuambia hii side haina kitu inaenda hivi. So thank you so much guys. Mbarikiwe sana hadi mshangae. Wacha ni watch sasa UFC, nataka kuona Francis Ngannou. Kuna jamaa anaitwa Francis Ngannou, the hardest puncher in the world. Anakuguzanga hivi kidogo na chew blackout, unaamka next Wednesday. So nataka kuwatch fight yake, alafu nilale kidogo ndio kesho nirauke and then nione ni aje. Dota yangu ndiye aliharibu hizi vitu, msishangae ni aje. Sasa hii itabidi nitupe, hii ni useless. Kamelala huko, ndakaleta by the way. Nimekakawia kaleta hapa. Anyway, si tuonane guys, ama mko na story nyingine? Kuna kitu kingine unataka kusema? See you on the next one. Bye bye, take care. Mbarikiwe sana hadi mshangae. Wacha niendelee kusikiza ngoma. Yani umeumbika.